Jina langu naitwa Ali Salim Mdoe, lakini almaarufu Ali Bai.
Mwalimu, tuelezee kiufundi, ulikuwa ni mchezo aina gani? Kwa sababu mmefanikiwa kupata matokeo dhidi ya mpinzani ambaye ni mgumu, lakini pia ni mechi ambayo ilikuwa inaitwa dabi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni kitu gani ambacho ulikifanya kwa wachezaji wako na kikatengeneza mazingira ya kupata matokeo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. TRA ni timu moja ambayo mimi sijaifahamu, nakuwa siijui yani, imefanya kuijulia hapa ndani. Ni timu moja nzuri sana, nzuri sana. Na watu pamoja na kupungua mtu mmoja, lakini wanaonekana kama vile bado wana maintain vile vile kama hajapungua mtu. Tumekuja na plan kwa sababu tunacheza away, hata kama timu zote zinatokea na Moshi, tunacheza nyumbani, hata kama timu zote zinatokea Moshi. Kwa hiyo tulikuja na pressing ili kuwafanya wasababishe makosa TRA, lakini mwisho wa siku wakawa wako vizuri. Mbona tukacheza ikawa wanakuja nao na sisi tunakuja kama tunacheza 50-50. Lakini baadaye nadhani kwenye dakika kama za 40 na 40 kipindi cha pili tuanza kuwapush kwao kwa maana kwamba tuangalie nguvu yao ikoje. Lakini second half nadhani mpira umeisha pale, tukarudi kana kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha pili tulikuja kwa dhumuni la kuwachosha kwanza, kwa sababu wao wamepungua, jinsi ya kuwachosha. Hii tucheze pasi nyingi nyingi ili tuwachoshe kwanza. Lakini bado walikuwa na strength kubwa sana katikati. Watu wao katikati wako vizuri sana, kwamba ni mtu mmoja anaweza kuondoka na watu wawili au watatu. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wana uwezo sana katikati. Inabidi tubadilishe mfumo tucheze 4-3-3. 4-3-3 kwa maana kwamba tengeze mastreka watatu ambao tutapigia pasi, tengeze midfield wangapi? Watatu chini, chini tu na defense watu wanne ambao wanakuwa waondoki, tunakuwa tuna push, tuna push, tuna push, tuna push. Lakini ile mfumo tuliobadilisha ukatusaidia tukapata penalty kwa maana tuko wengi kwao. Baada ya kupata penalty nadhani aliamka sana, sisi tulikuwa tuko slow sana. Kwamba wao walikuwa waliamka, baada ya kuamka wakawa wanakuja. Kuja tukafanya sababu nyingine, kuongeza viungo ndani wawe wengi. Baada ya kuongeza viungo kuwa wengi, basi tumewashika katikati, tukaondoa rhythm yao ya kucheza nao, wakawa wanafanyaje, wana force fanyaje kupiga. Na kupiga tukapunguza tena, tukaongeza tena drip chini, tukawa tunacheza watu sita, alafu tunacheza watu watatu, tunaongeza watu wawili juu. Kwa maana kwamba wao wasiwe na nguvu wafanyaje. Lakini pasi na hivyo bado pia wametengeneza nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku Mungu hajakuwa upande wao, Mungu kwa upande wetu, tumeweza kupata matokeo.
Kushinda dabi dhidi ya mpinzani mgumu kama TRA kuelekea ligi daraja la pili sasa, mechi zinazofuata, kunatengeneza picha gani kwenu nyinyi kama timu, lakini pia wewe kama mwalimu wa timu?
Yaani mimi nasema kwamba hii ndio mechi yangu ngumu. Nyingine zote hata tutakuwa tunacheza away sio ngumu. Hii ndio mechi yangu ngumu, na kama mechi hii ngumu nimepata matokeo, basi mimi nitakuwa ni tutakuta na bora.
Tuitegemee TANESCO kupanda daraja?
Hilo lipo katika mpango wetu, lipo na tegemeo hilo lipo. Ndio mpango wetu yani.
Ya, kwa majina naitwa Azidu Idi Kiojo, ni kocha msaidizi wa TRA.
Mwalimu, tuelezee kiufundi, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Mmepoteza nyumbani, lakini pia inahesabika kikanuni mpo ugenini, lakini kimchezo mko nyumbani. Ni kitu gani haswa kilipelekea kupoteza mchezo wa leo?
Ya, ni umakini kidogo, tuli lose concentration kipindi cha kwanza, lakini baadaye tukarudi mchezoni, ila tulitoka mchezoni baada ya kupewa kadi nyekundu. Baada ya hapo katokea penalty, ya wakaweza kuscore goal wakatutangulia, lakini umakini wa wachezaji wetu. Yeah.
Mliweza kumaliza kipindi cha kwanza mkiwa goli 0-0, wakati huu mpo nyuma kwa mchezaji mmoja, ikiwa inamaanisha mmepata kadi nyekundu. Mlijaribu kuwasisitiza wachezaji wenu kitu gani ili kuweza kukaa sawa, kutokana na kwamba dakika zilikuwa zimebaki chache za kipindi cha kwanza, lakini pia mko tayari pungufu wa mchezaji mmoja?
Ya, alikuwa ni kuzingatia sababu tushajua tuko pungufu, kwa hiyo ilikuwa ni wao makini kwenye kurudi katika nafasi mapema, kwa sababu tushakuwa pungufu inamaanisha hata wenzenu wanavyoshambulia lazima mpate balance baina ya kwenu na wao. Sasa hilo tulizidi kuwasihi katika swala hilo na kweli walitekeleza, ndio maana umeona kipindi cha kwanza tukamaliza kwa suluhu ya 0-0.
Kadi nyekundu kwenye mchezo mgumu ama dabi, hii iliwaathiri kwa kiasi gani kwenye mchezo huu?
Ya, kiasi kikubwa, kwa sababu mchezaji ambaye amepewa kadi nyekundu mchezaji ambaye alikuwa ni namba 6 tegemezi katika timu, na plans zilikuwa ni tofauti wakati yupo ndani ya uwanja. Kwa walivyotoka pia plans zilibidi ibadilike kutokana na mchezaji ambaye kwa tunamtegemea kiukweli. Yeah.
Mnatoka nje sasa, nje ya Kilimanjaro, mchezo unaofuata. Nyinyi kama timu mna kipi cha kuambia mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi sana siku ya leo na walitamani kupata kile ambacho wanakistahili, kwa bahati mbaya matokeo yako upande wao?
Ya kwanza niwapongeze kwa ujaji wao, nadhani wameona mpira ulivyokuwa mzuri, timu zote mbili zilikuwa zina ushindani, watu wamejipanga kweli. Na sisi na imani tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kufanya solution kwa makosa tuliyofanya katika mechi ya leo, lakini pia na tunaahidi mambo mazuri kwenye mechi inayofuata.
Kipi sasa mmejiandaa kuelekea michezo ya ugenini?
Ya michezo ya ugenini tunaijua, michezo ya ugenini ni migumu kutokana sisi ni wageni, lakini haitatutisha kwa sababu tumejipanga na tunashukuru Mungu tunaendelea kujipanga, tuna wiki mbili za kuendelea kujipanga. Kwa na imani itakuwa ni nzuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Petrodali, kapteni wa TRA.
Nahodha, tuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu? Mmepoteza dhidi ya mpinzani ambaye mpo naye sehemu moja, lakini pia inaitwa ni dabi. Mmepoteza dabi. Ni mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ya, kwa upande wetu mchezo ulikuwa ni mgumu kama ulivyoona, mchezo ulikuwa ni mgumu na ndio maana tumepoteza huo mchezo.
Unapoteza dhidi ya mpinzani ambaye mnapambana naye ama mnashindana naye kwenye ligi, lakini pia ni mpinzani wako wa karibu. Kwa nini nyinyi kama wachezaji ni ina mazingira gani kichwani mwenu, ama mmejifikiri ama kinakuja kitu gani kichwani kwenu?
Ukizingatia ni kweli ni mpinzani wetu, lakini ukiangalia pia ni mwanzo wa ligi, ligi ndio imeanza, ni mechi ya pili, mechi ya kwanza tumepata matokeo na hii Mwenyezi Mungu ametokea matokeo, tumepoteza mchezo huu. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla tutarudi uwanja wa mazoezi kwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Una kipi cha kuwaeleza mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi mkubwa sana lakini hawajapata kile ambacho wanakitarajia? Wewe kama nahodha unatamani kuambia nini mashabiki wa TRA Kilimanjaro?
Kwanza kabisa mimi niwashukuru kwa support yao, kwa jinsi walivyotusupport, wamekuja uwanjani kutuhamasisha. Lakini pia mimi niwaombe pia wasikate tamaa kwa sababu ni mpira ndio jinsi ulivyo, mpira na matokeo matatu. Sisi tumepoteza huu mchezo, tunaenda kujipanga michezo inayokuja, tunawaahidi tutawapatia ushindi mashabiki wetu.
Ukiwa unazungumza kama nahodha, maana yake unazungumza kwa niaba ya wachezaji. Nahodha, timu inapanda ligi daraja la kwanza?
Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa juhudi zetu tutaipandisha timu championship.
Nikushukuru sana.
Asante sana.